Mokama, kaunti ya Kisii.
Na idara ya utabiri wa hali ya anga katika kaunti ya Kajiado imeandaa warsha ya siku 2 kujadili mabadiliko ya hali ya anga kaunti hiyo. Na kwenye warsha hiyo ambayo imejumuisha mamlaka ya mazingira NEMA na wazee wa jamii ya Maa ambao watahusishwa kubashiri hali ya anga kwa kutumia mbinu za kitamaduni ambazo zitalinganishwa na za kisayansi kabla ya ushauri kutolewa kwa umma. Hatua hiyo inalenga kutoa ushauri sahihi kwa wafugaji na wakulima katika kaunti ya Kajiado ili wajipange kwa kilimo na malisho ya mifugo.
Ile muhimu ni mambo matatu. Ya kwanza ni tunaangalia mambo ya maji vile inatumika. Kwa hivyo mambo ya utabiri inasaidia mambo vile tutatumia maji. Ya pili tunaangalia vile mfugo wetu atapata chakula. Ya tatu ni mambo ya kilimo. Basi tunasema utabiri unasaidia sana sana ile inaitwa early warning systems.
Like right now what is happening, we are trying to look at the review of the last season forecast. And the last season forecast is that as the Kenya Meteorological Department, we gave the forecast, and also the indigenous knowledge expert, they gave their forecast, and we reached a consensus. And this consensus, we are trying to look at the review.
Weather patterns have changed significantly. We are not very sure of when the rains will start and when they will stop. We are not very sure about the quantity of the rains that we expect, and therefore information about weather and when it will rain has become very, very important because it will allow farmers to plan on when to plant.